Shortcut. Shortcut unaweza kujikuta unajiuza. Shortcut unaweza kujikuta unafanya vitu ambavyo si halali. Machukizo mbele za Bwana vinaleta laana kwenye kizazi chako. Ni mangapi uliyokufanya leo hii yamekuwa teso kwenye maisha yako? Ni mangapi yasiyo halali yalokufanya uyafanye ili upate kile ulichokuwa unataka? Na ni siri yako, hata mchungaji wako hajui. Sweet wako yule shosti unayempenda unasema my wangu, my everything, hajui chochote unachopitia. Kumekuwa na ukimya. Bwana asifiwe sana. Ni mangapi ambayo leo hii yamekuwa ni chanzo cha teso lilo nalo? Ulitubia wapi? Najua injili kama hizi watu hawazipendi kwa sababu mtu anataka pokea gari, ukitoka hapa ukifungua simu ingie laki. Ndio kitu anachotaka nowadays. But I want to tell you, niko hapa kukupa maarifa. Maarifa ndio solution.
Amen.
Sio kitu kingine. Maarifa ndio solution ambayo itakufanya wewe upige hatua. Hata kama ukinichukia, utanikumbuka siku moja.
Amen.
Kwani hatumkumbuki? Tunamkumbuka eh? Na mengine tutayaona mengi tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaya mlango wa 5 mstari wa 13a. Nafsi ya mtu, ufahamu wa mtu unaweza kuibiwaje? Kuondolewa kwenye utulivu kivipi? Isaya 5:13a. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Kwa nini Biblia haijasema kwa kukosa maombi au kwa kukosa kutoa sadaka? Inasema maarifa. Ngojeni tuwe real leo. Nataka tuwe real. Ni muda mgani ambao wewe unautumia kuongeza maarifa ya kiungu kwenye maisha yako? Na ni muda gani unaotumia kuongeza maarifa ya kidunia kwenye maisha yako? Kwa sababu nafsi ya mtu inakula kupitia macho. Nafsi ya mtu inapitia masikio, pua, kunusa, mdomo, kuonja, kushika. Milango mitano ya fahamu ndio lango la nafsi ya mtu, au ndio malango ya maarifa ya mtu. Kupitia kuonja unaweza kujua hichi chakula kimekosewa mahali. Ukinusa unajua ameunguza ubwabwa, si ndio? Hata kama ni kipofu unaweza ukashika kitu ukajua hii ni gari, huu ni mlango wa kwenda nyumbani. So that means kama nafsi ya mtu inakula kupitia milango mitano ya fahamu, kuna namna tumekula vitu vingi ambavyo ufahamu wake umetupelekea tuwe kama tulivyo, au maarifa yake ndiyo chanzo cha matatizo yetu. Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina kitu kinachoitwa, yaani si nisemeje, eneo au box linalohifadhi kumbukumbu, linalo store data, memory ya mambo ambayo yaliwahi kufanyika kwenye maisha yako yako pale, ambayo wewe mwenyewe ukiyakumbuka kwa namna moja ama nyingine yanagusa maisha yako. Hujawahi kuyasahau toka ulipo fall in love ukiwa form 2 na mtu fulani alivyokutenda, even today unakumbuka. Kuna mahali unahifadhi matukio. Kuna watu wengine wanakumbuka matukio mpaka ya miaka mitatu akiwa mtoto wa miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Na hicho ndicho ambacho kinaenda kufunuliwa mbele za Mungu siku ya mwisho. Supposed to know that. Kumbukumbu yako inapoletwa inasomwa kupitia ile data memory iliyoko ndani yako. So kama nafsi ya mtu inaweza kuvurugwa na kutekwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kukosa maarifa, maarifa unayoyatumia leo ni maarifa uliyoyapa muda kwenye maisha yako. Ngoja nirudie kitu. Kitu chochote chenye uthamani kwenye maisha yako utakipa muda, utakipa nafasi, utakipa nguvu zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata kama uko busy kiasi gani, Hata kama uko busy kiasi gani, ukibanwa hapa lazima uende pale. Excuse me, unasemaga mimi niko busy all the time ofisini. Lakini hiyo hali ikitokea, utamwambia mgeni wako subiri kidogo, naomba dakika 5. Dakika 5 utaenda kuzitumia pale na nguvu yako na muda wako. Unaweza kuwa busy, lakini huwezi kuwa busy kwa penzi lililo moto moto. Narudia. Yaani unaweza kukimbia watu wote kazini. Saa 12 tulipanga dating day. Saa 12, saa 12, saa 12 Uber imeshaitwa. Iko pale inasubiri dakika 5 before. Kabla sijafunga ofisi, napaswa niende, kuna mtu tuna appointment naye. Watu wote unaweza shangaa, dokta ameacha mama anajifungua pale. Mwingine dokta ameacha sijui watu wamejipanga pale. Mwingine anahemea juu juu amewekewa drip, lakini anakumbuka appointment. Of which siku ukijua kwamba alikukimbia kwa sababu ya unaweza ukasema my goodness, nimepona, nipeni panga. Ina maana huyu mtu aliona uhai wangu hauna uthamani kuliko kile. So everything, chochote hata kama ni cha kipuuzi, unachokithamini in your life utakipa muda, utakaa hapo. Nakwambia unaweza ukasoma gazeti la Sun masaa mawili, lakini Biblia ukasinzia. Yaani saa 6 saa 7 uko hivi kwenye social media ya mtu fulani hivi leo leo. Lakini neno la Bwana ukasinzia kabisa, ukasinzia, unasema kesho nawahi kazini, kesho kazini, niacheni jamani, niache. Watoto wanatafuta muda nao, kesho kazini, niache nilale. Lakini kwenye mambo ya kipuuzi you can waste your time. Watu wangu ni watu waliotekwa. Kuna namna umetekwa. Let me tell you, kuna vitu unapaswa kuviacha from today. Narudia tena, kuna vitu pendo unapaswa kuviacha from today. Acha kuvipa muda wako, kwa sababu vinanyonya nguvu ya Mungu ndani yako, vinanyonya maarifa ya Mungu ndani yako na hekima ya Mungu ndani yako. Ndio maana ukija kuomba huna la kuomba, lakini una uwezo wa kukaa kijiweni kumsengenya mtu masaa mawili. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kilichokujaa. That means na mtu yuko vile ambavyo nafsi yake ilivyo. Bible inasema ajionavyo mtu nafsini mwake, haijasema ajionavyo rohoni wala mwilini, nafsi. That means chochote unachokifanya leo unakipakua kutoka kwenye hazina ya nafsi yako. Chochote unachokiona leo unakipakua kutoka kwenye store data ya hazina ya nafsi yako. Sasa umejaza nini kwenye ufahamu wako? Haiwezekani una elimu ya kukaanga mandazi unaitumia kutoa pepo. Bwana asifiwe sana. Naongea vizuri sana. Kwa maana nyingine, kama huna elimu au ufahamu wa kifungo ulichonacho, kitakutesa milele. Narudia tena, kama hujui kwa nini unalogwa, kwa nini huna fedha, kwa nini ukifanya biashara inafeli, elimu huna, ufahamu huna wa kiungu, ujue ile tatizo utadumu nalo milele. Na kama unaenda kwenye madhabahu ili ufunguliwe tu na hutaki kujua ukweli, litaendelea kurudi pale pale. Ndio maana kuna watu wakiomba maombi ndio mambo yanakaza. Nataka kutoa ushuhuda. Mtu mmoja amefundisha somo la kuvunja madhabahu za watu wa kale, kaenda kwao kupiga mateke makaburi ya kwao. Nyie mizimu, aliambiwa tu mizimu ndo sababu. Kaenda mizimu, mizimu hii kapiga vunja, kavunja, vunja, vunja. Amemaliza kuvunja kwa kichaa. Why? Kwa sababu unadili na kitu ambacho kina knowledge kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. So Isaya 5:13 naenda kumaliza. Inasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, kwa kukosa kuwa na maarifa. So that means kifungo cha kanisa leo, kifungo cha mpendwa leo ni kwa sababu huna